Hamna kitu kibaya kama kwenye mapenzi kama kuachana na mtu alafu yule mtu akawa na move, yani kila siku anavuka stage moja kwenda stage nyingine. Watu kwa sasa hivi wanadai kwamba Diamond Platnumz design kama dishi limeyumba baada ya Hamisa Mobetto kumtangaza mpenzi wake mpya ambaye ni raia wa Marekani. Mpaka sasa hivi mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto hajajulikana jina ni nani zaidi ya kuona zile picha tu, lakini watu wameshaanza kumkompea na mpenzi wa zamani wa Hamisa Mobetto ambaye ni Diamond Platnumz. Na wote nafahamu kwamba Mange Kimambi siku zote na kuaga opposite na Diamond Platnumz. Jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alimpiga dongo Diamond kwa kuandika hivi: tangu Afrika iumbwe alijatokea dume kama hili, sio zuri tu ila liko vizuri. Watu wamechanganyikiwa leo nyinyi. Mtu ni mwanamuziki alafu namwambia akwambie biashara anayotaka, alafu namwambia biashara gani zaidi ya kipaji chake, alafu wewe kazi yako ni kusaini wanamuziki, kama sio network imekata nini? Kuna watu dishi limeyumba leo. Hapa Mange Kimambi amelileti na ile post ya Diamond Platnumz ambayo alimposti Hawa na kuandika, nafarijika kuona unatabasamu sasa, nitafurahi kusikia wazo zuri la biashara kutoka kwako, nikuwezeshe. Hashtag Hawa is smiling now. Wote tunafahamu kwamba Hawa ni mwanamuziki, lakini je, inakuwaje Diamond Platnumz aseme kwamba atamtafutia biashara nyingine Hawa ya kufanya? Kwa hiyo watu wakalileti hiyo posti na maneno ya Mange Kimambi kwamba kwa sasa Diamond dish litakuwa limeyumba baada ya Hamisa Mobetto kumtangaza mpenzi wake mpya. Alitegemea kwamba aidha Hamisa atayumba na atapotea, lakini mwisho wa siku Hamisa anazidi kutusua na kupata shows nchi za nje na kwenda sawa na Diamond Platnumz. Na siku ya jana amemtangaza mpenzi wake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alimposti mwanaume huyo na kuandika lo mkalia moyo na kuweka emoji ya kopa na hashtag milinda nyeusi, hashtag mybigi, hashtag na urefu wangu wote hapa nimekuwa mfupi. Acha movie liendelee. Sasa point ya msingi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on kwa kubonyeza link bell hapo chini.